Utagundua kwamba Israel anapoteza. Anapoteza kwa sababu wewe jiulize, sababu tulikuwa tunazungumzia kuhusu upande wa Gaza kwamba Gaza amepoteza, Gaza imepigwa, inaharibiwa vibaya, lakini sasa Gaza hawajengi Hamas. Hamas hawajengi Gaza. Gaza iko chini ya Umoja wa Kimataifa.
Okay.
Gaza una kambi za wakimbizi pale kama nane.
Ndio.
Kama nane kambi za wakimbizi. Gaza ni sehemu ndogo sana. Gaza asilimia kubwa imejengwa ni magorofa tu. Yaani Gaza karibia yote ni magorofa tu yamesimama.
Ndio.
Sasa utashusha magorofa yote. Umeona? Hata kama ukishusha hawajengi Hamas Gaza. Hamas wanapata misaada kutoka sehemu tofauti tofauti, mpaka wazungu wenyewe kama wazungu wanapeleka misaada pale. Wazungu so, ujuzi mmoja wa umetoa milioni 25 dola za Kimarekani. Umeona? Urusi amepeleka misaada pale, China amepeleka misaada pale. Mataifa ya Kiarabu amepeleka misaada pale. Kwa hiyo ile Gaza ijengwe na Hamas. Yaani Gaza inajengwa na mataifa mbalimbali, wadau mbalimbali. Hamas wao wamejikita kwenye swala zima la kijeshi tu. Kwamba wao jeshi la Hamas wanapata msaada kutoka Irani. Irani ndo anayefahamika kwamba anapeleka msaada pale, ndio mfadhili mkubwa wa makundi makubwa yote. Wahuthi ni Irani, Hezbollah ni Irani, Palestine Islamic Jihad ni Irani, au Hamas ni Irani, makundi mengine yote ni Irani. Ndio anaye support pale. Lakini kwenye upande cha miundombinu, si huduma zingine zote, Gaza wala Hamas hawashughuliki nayo hayo mambo. Ndio maana juzi hapa malori karibia 500 yameingia, malori 500 yameingia pale. Ni Umoja wa Kimataifa ambao unawafadhili watu wa Gaza. Sasa watu wa Gaza ni wakimbizi wa ndani. Umeona? Na taratibu za Umoja wa Kimataifa wakimbizi wako chini ya Msalaba Mwekundu. Kwa sababu wewe ndio maana Israel pale ameambiwa unaua raia, unaua mpaka wakimbizi aisee. Unaua mpaka watoto. Umeona? Sasa kama unataka vita nenda ardhini tu na hao jamaa, nenda nao hao jamaa. Na ndio maana wale jamaa walivyokuwa wajanja, wakizidiwa wanaingia uraiani, wanavaa nguo za kiraia. Sasa huwezi kuwatambua. Sasa na akiingia vitani pia wanavaa tu juu wanavaa gwanda za Hamas, lakini chini wamevaa majinsi. Umeona?
Okay.
Kwa akitoka hapo akijificha sehemu ndo anavua lile, unaona ni raia huyu hapa.
Gwanda raia wa kawaida.
Kwa sababu kule juu wanavaa zile combat, zile casual zile wanazivaa kwa juu kwamba ili watambuane wao kwa wao. Umeona? Lakini wakiona ndio wanataka wabadilishe mbinu, wanavua, wameshapotea. Sasa wamechukua mateka wamepeleka kusini kabisa, kusini huko. Sasa kusini kuna vita, kusini mwa Gaza hamna vita. Kusini mwa Gaza raia ndio wamejaa kule wengi, shughuli zinaendelea, ndio wamepeleka kusini mateka. Wewe utawafuata mateka kusini, unajua wamefichwa wapi? Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, lakini upande wa pili Israel anapambana nao. Sasa hawana cha kupoteza kwa sababu walishapoteza. Mtu ambaye alishapoteza mtu ambaye ameshapoteza bado yuko vitani, anapoteza nini tena? Hana cha kupoteza. Umeona? Kwa hiyo isipokuwa wao wanachokifanya ni kuiadhibu Israel. Kwa hiyo wanakuvuta kwenye vita, wanakuvuta kwenye vita ili uendelee kupambana nao. Lakini upande wa pili kule Israeli, ndani ya Israeli wako wafanyakazi wengi wa Kipalestina ambao baada ya vita kuibuka walianzisha migomo na hizo wakawafukuza. Kwa hiyo shughuli nyingi zikawa zimesimama, uchumi umeyumba. Kwa mpaka sasa hivi wameingia hasara bilioni 50. Bilioni 50 wanatoa wapi? Wanamtegemea Marekani ndio aje atoe hizo bilioni 50. Sasa kinachowafanya Wayahudi waache vita ni kwa sababu ya uchumi.
Okay.
Uchumi unakufa ghafla. Unajua vita ni hatari sana. Hamna kitu kinaharibu uchumi wa nchi kama vita. Yaani chapo wewe vita vya sisi wenyewe tumeingia na Uganda hapo. Tumeteseka mpaka sasa hivi tunateseka ise. Yaani vita vya Uganda tu mwaka mmoja tu miezi kadhaa mpaka sasa hivi tunateseka, unaambiwa vitu gharimu Vitu gharimu sana vile vita.
Miaka 40 iliyopita.
Vitu gharimu sana vile vita. Ndio maana sasa yani mpaka sasa hivi hatutaki vita kabisa na mtu yote yule. Mtu akituchokoza tutaongea naye tu kawaida, lakini sio kama tumekaa kijinga, hapana. Ili tutatanguliza sana, yani suluhu kwanza, nini shida? Nini imetokea? Hapo 2015 hapa ilichokoza nani yule Joyce Banda Malawi hapo.
Malawi.
Lakini tulimvumilia tu, lakini kwa sababu ya kumpiga tukamvumilia tu, tukamvumilia, tukampa jamba jamba kidogo, basi tukakaa kimya. Lakini gharama ya vita ni kubwa. Ni kubwa. Sasa angalia Hamas na yeye, Hamas anapoteza nini? Ile nchi wanapewa misaada tu. Gaza anapewa misaada, yeye anapoteza nini? Kwa hiyo ukiangalia na pia Hamas sio watu wa kuwazungumzia, sio watu wa kawaida, ni moja makundi bora kabisa duniani kwa sasa.
Okay.
Moja makundi bora kabisa Hamas. Achana na Hamas. Hezbollah ndio balaa zaidi. Hezbollah ni Wale ni balaa, wako 100,000.
Lebanon.
Tunazungumzia Hamas kundi la watu 40,000.
Mpaka 60,000, lakini wako Hezbollah wako 100,000. Wale ndio balaa, wale ndio balaa zaidi. Unazungumzia Wahuthi. Wahuthi si ndio kipengele sasa. Wahuthi sio watu wa kawaida. Wahuthi wana mpaka makombora masafa marefu, masafa ya wastani hapa yanavuka. Muhuthi yuko Yemen anapiga Israeli. Unamchukulia mtu wa kawaida namna hiyo? Umeona?
Sio mtu wa kawaida.
Wale ndio balaa zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia jinsi hali ilivyo, unagundua kwamba haya makundi yana nguvu. Na haya makundi unaona muadhibu Myahudi, lakini Myahudi si ana chuki. Ana chuki, ana visasi. Alafu ana mipango mingine, mipango ya kishetani. Maana mpango wa Wayahudi pia ni kuwafuta Wapalestina. Ni kuwafuta, unawafutaje? Unawafuta lini? Sasa hivi kuwafuta unafuta na wewe. Unapofikiria kumfuta mwenzako naona unafutwa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni yani unachowaza kumfanyia unafanyiwa wewe. Kwa hiyo unaona mwisho wa siku sasa, na pale Israeli wamejaa watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Mataifa mbali, mataifa karibia 50 yako pale. Ndio wao wanajiita wa Israeli. Wapo wa Afrika pale, wako wa Filipino, wako wa Thailand, wako yaani ni fulu mchanganyiko. Fulu mchanganyiko na biashara ndio hizo zinafungwa. Sasa kitakachowafanya Israeli, Marekani ndio yuko mtu anayemsupport. Kitakachowafanya Israeli waachane na huu mpango ni kwa sababu ya uchumi.
Okay.
Kwa sababu ya uchumi. Wanao uchumi, wanaweza kaendelea, sio hawawezi kuendelea, wanaweza wakaendelea, lakini uchumi utashuka zaidi. Ni hasara kubwa sana. Na kitu ambacho wazungu wanaogopa ni kushuka kiuchumi. Wazungu wanaogopa sana uchumi. Lakini pia kingine kitakachowafanya wasiendelee ni hasara ambao wameshaingia hapa. Unajua sasa hivi wanapiga mahesabu wameingia hasara kiasi gani. Wakiona hasara ni kubwa wataacha. Lakini wakiacha tu, wakiacha kuendelea na vita, basi itakuwa ni kwa mara ya tatu Israel anashindwa vita dhidi ya Palestina. Kwa mara ya tatu katika historia. Mara ya tatu 67, ile 6 Days War Israel alishindwa vita. Na 73 Israel na Misri walishindwa vita Israel. Na sasa hivi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo katika historia wanashindwa vita dhidi ya Hamas, na itakuwa ni aibu. Itakuwa ni aibu kubwa sana duniani. Na utakuwa ni ushindi mkubwa kwa, itakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Hamas, mkubwa sana, mkubwa sana. Na Marekani anaingia kwenye uchaguzi mwakani. Na dunia kama vile iko tayari kuona umwagaji damu ule ambao unaendelea Gaza. Dunia haiko tayari. Yaani naona dunia kabisa haiko tayari kabisa. Naona kampeni ni kubwa sana kwamba huu usitishaji wa vita uwe ni wa kudumu. Uwe ni wa kudumu kutoka sasa, sababu watu wana sasa sasa watu kule ni wengi. Gaza tu ni shida ya Gaza ni mji ambao na watu wengi zaidi. Sasa unawatoa unawapeleka wapi? Wanaenda wapi? Ni wengi sana. Ni kaeneo kadogo kilomita za mraba 365. Ni wengi sana. Sasa wamejazana pale. Kwa hiyo hakuna namna, utaua tu raia. Utaua tu raia. Na Israel hawezi kuingia ardhini peke yake mpaka atengeneze njia, asafishe njia kwanza, ashushe majengo yale, ashushe majengo ndo waingie ardhini. Sasa ardhini peke yake hivi hivi eti nyumba kwa nyumba, watakufa wengi sana Wayahudi. Watakufa wengi sana. Ni kitu ambacho sasa kipindi hiki ambacho wanabadilishana wafungwa, nadhani pia wanajaribu kufikiria namna gani wanaweza wakafanyaje wakasitisha vita.
Wakalimaliza.
Wakalimaliza. Tunafahamu chokochoko zipo, wataendelea kukubishana, kushindana hapa na pale, siasa hapa na pale, tunafahamu chokochoko. Lakini je, Israel atakubali? Sababu kauli ya jana ya waziri wa kiongozi mkuu wa IDF walisema kwamba jeshi la Israel lenyewe liko tayari na vita. Wanasema wako tayari na vita. Lakini pia kipindi hiki ambacho wamesimama hizi siku 5, 6, 7, Hamas wamejipanga zaidi. Na ndio maana katika yani makosa makubwa, unajua kitu ambacho Katari anacheza na akili za Wayahudi na Hamas wanacheza na akili za Wayahudi, kwa sababu walisimamisha vita kwa ajili ya chakula na nini, ni kipindi ambacho Hamas pia wamejipanga zaidi. Na wataendelea kumwadhibu kwa sababu Hamas anaacha kupoteza, anayepoteza zaidi pale ni Myahudi. Kwa wataendelea kumwadhibu, kwa ni hatari sana. Kwa Hamas wao, ndugu yangu, wao ni ushindi mkubwa sana. Na pia vile vile kumbuka Hamas hayuko peke yake.
Kama swala liko hivyo kwa upande wa IDF, kama wamedhibitiwa na kikundi kidogo tu cha wa Hamas, je, watakutaka kulianzisha na Iran? Unahisi wanaweza wakatoboa kweli?
Sasa pale na Iran pale itabidi tu Marekani aingie mwenyewe.
Amsapoti IDF.
Pale ibidi waingie, yaani sio kumpelekea silaha na Israel, ni kuwabidi waingie, yaani Marekani pia aingie.
Okay. Lakini yeye kama yeye hawezi kusimama.
Israeli hamwezi Irani, hiyo inafahamika zamani sana. Hawataweza maisha.
No.
Hawawezi, yaani haiwezekani. Irani ni moto mwingine. Unajua hata katika level za ubora wa kijeshi Irani yuko juu ya Israel.
Okay.
Anashika nafasi ya 17 Irani.
Mimi nilikuwa sijui.
Alafu Israel anashika nafasi ya 18. Ukiangalia Global Fire wameandika kabisa hapo.
Okay.
Hata kwa jeshi, kwa level ya jeshi kwa ujumla, namba wanajeshi, Iran ana jeshi kubwa kuliko Israel.
Okay.
Sasa hapana, si Irani kuingia vitani na Israel ni changamoto sana. Israel hawezi ingia vitani na Irani aise.
Okay.
Yaani hawezi kabisa, labda Marekani amsupport. Nadhani sasa hivi watakuwa hapana kabisa. Irani moto wake. Wewe zile fahadi zenye zile taahadi zile nini zile fataa zenyewe zile umeona kazi ambazo zimefanya huko nani huko.
Shahidi.
Shahidi na Fatah kazi ambazo zimefanya huko nani huko Ukraine.
Okay.
Si mchezo, zile kamikaze. Zile za Muirani zile.
Ndio.
Zimeharibu kabisa Gaza, zimeharibu kabisa Ukraine yote. Ni Irani ile mzee. Si mchezo. Si mchezo kuona Irani na hapana kabisa. Eti ila Israel ingie na Irani. Hiyo pumzi Israeli hana. Ndio maana Irani anatumia makundi mengine haya. Anatumia hawa Hezbollah, anatumia hawa Wahouthi hawa, anatumia hawa Hamas. Nendeni,
Anapima uwezo.
hebu mpimeni nguvu tuone tu. Hebu ana nini?
Ana nini?
Afu wale makundi wanapeleka taarifa kwa Irani. Huyu bwana ni hivi na hivi, bwana ni hivi na hivi. Kwa sababu ukiangalia mziki wa Irani ni shughuli. Hata mimi kwenye kitabu changu mwenyewe, kitabu hiki ambacho nimekitoa juzi hapa, nimezungumzia historia ya Irani.
Okay.
Ni shughuli pevu, ni shughuli pevu. Waarabu wenyewe wanamuogopa Irani. Waarabu wenzake tu.
Sasa hivi kitabu kwa sisi ambao tuko mbali kama huko Zanzibar tunakipata pata vipi?
Huko mbali mimi wa Zanzibar napunguzia gharama tu, badala ya 30 mnanunua kwa shilingi 25,000 ili kikifika Dar es Salaam kinapokuja huko msiingie gharama kubwa sana.
Kwa hiyo mnavituma kwa
Kuna mawili tunavituma aidha kwa boti au meli kuvuka ng'ambo kabisa.
boti.
Au kama wewe na mtu najua nafahamu nyinyi mna watu wengi wanaokuja Zanzibar kuingia na kutoka kuja wengi sana.
Ndio.
Kwa kama mtu yuko chapu chapu unaweza kumuunganisha chapu akakuletea tu mkononi kabisa kabisa, yani bila hata gharama yoyote ile.
Basi sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo swala la Irani ni swala ambalo linampasua kichwa sana Marekani.
Okay.
Irani ni habari nyingine kabisa, habari nyingine kabisa. Wale watu wamejipanga afu wana uwezo mkubwa, ni habari nyingine. Dunia yenyewe inaelewa mziki wa Irani. Wale Waajemi, wale Waajemi vita si Waajemi vita si ndio hata miaka ya nyuma katika historia wale si ndio wenyewe, na ndio watu pekee wamebakiwa wenye misimamo pekee.
Okay.
Na wengine wote unakuta wa Saudi Arabia, Jordan, Lebanoni, Qatar, wale wote wale washakuwa tofauti.
Wanaburuzwa.
Lakini mtu ambaye ana misimamo mikali, misimamo ile ile, yani ile misimamo tunaifahamu sisi, ile misimamo ni Irani.
Ndio.
Wao ni makundi yake yenyewe jinsi yalivyo ya moto. Wao ni Wahouthi. Wanataka mpaka meli za watu. Angalia Lebanoni wale. Unaona jinsi ile misimamo sio ya kawaida, ile ni misimamo ni hatari sana ile.
Okay.
Ile sio ya kawaida, ile mtu wa kawaida hawezi kuwa na misimamo ile.
Okay.
Ni ngumu kabisa. Yaani mtu wa kawaida hivi kawaida ni ngumu. Ndio maana wanajeshi wenyewe wa IDF wanasema hawa Hamas kama ni mizimu, watu gani hawaogopi kufa?
Okay.
Kama wamekaa kama mizimu hawa watu. Mbona hawaogopi basi? Wenyewe wamekubali matokeo, hawa Hamas hapana.
Ndio.
Mtata ambaye ni jeuri kwenye vitani ni Urusi. Urusi ndo habari nyingine. Urusi. Urusi ni habari nyingine. Urusi pale ndo wanawanyosha. Yule.